Maji sehemu fulani fulani, lakini bado kuna maeneo hayajapata maji. Lakini changamoto nyingine ni umeme, kwamba tumesambaza kwenye baadhi ya vijiji lakini hatujamaliza. Na hii ndiyo sababu tumekuja kuomba. Tungekuwa tumemaliza tusingekuja kuomba. Yako mengi ambayo hatujamaliza, tumeyafanya ya kitaifa, ya kimajimbo, ya kijijini mpaka vitongoji. Na ndiyo maana katika kipindi hiki cha miaka 5, na kwa sababu yapo mengine ya muhimu zaidi ambayo tunatakiwa kuyamaliza, ndiyo maana tumekuja kwenu tena. Nakumbuka wakati nikiwa katika jimbo hili la Muleba Kaskazini, mliniambia kule kwamba meli zimekufa zote ziwani tangu MV Bukoba iue watu wetu, hapajatokea meli nyingine ya kutengenezwa. Tunatumia barabara. Maana yake tusingekuwa na barabara huku tungekuwa kisiwani. Nikasema vyawa, tumeenda kule, tumefanya tuliyoyafanya, tumekarabati meli 5 kwa bilioni 152. Ile MV Victoria ambayo mnaita Mama Koko, tumenunua injini mpya tena zenye nguvu kubwa, tumebadilisha kila kitu, hata spidi imeongezeka. Nasema uongo ndugu zangu? Tumeliweka pale, tumetumia mabilioni ya fedha, lakini tukasema kukarabati tu haitoshi, ngoja tutengeneze meli nyingine mpya kubwa. Ukienda Mwanza pale inatengenezwa meli itakayokuwa inabeba watu 1200 na tani 400. Tumeanza haya, lakini tukasema hata wananchi wa Muleba, Bukoba hawawezi kila wanapoondoka hapo wakiamua kwenda Mwanza au Nairobi wakakae wakasubiri pale Busisi na Kigongo. Tukasema tunatandika daraja hapa la moja kwa moja kwenye ziwa. Daraja linajengwa kwa bilioni 700. Daraja litakalokuwa refu kuliko madaraja yote katika Afrika Mashariki, lina kilomita 3.2. Kwa hiyo mtu utakuwa unatoka Kamachumu unaenda moja kwa moja, hata kama unakwenda honeymoon na mshikaji wako au na mke wako au na mpenzi wako, unafika unakaa kwanza pale kwenye maji, unaangalia, unakunywa na karubisi macho gokerwa. Hayo ndiyo maisha ya kisasa tunayoyatengeneza. Vitu hivi vyote tulivyovianzisha, tukiviacha hayupo wa kujiendeleza. Kama tulikaa karibu miaka 30 hakuna meli ya kutayarishwa, tumetengeneza. Kama tangu dunia iundwe hakuna mtu alitegemea tutatengeneza daraja la kupita baharini viziwani, tumetengeneza. Tukiondoka kabla hatujakamilisha haya, mtu mwingine anaweza akauza vyuma chakavu, kwa sababu kwanza hajui hata hela atakapozitoa wapi. Na ndio maana mmeona wengi hata katika mikutano yao wanaleta vibakuli vya kuwachangisha ninyi maskini, tuchange tuchange tuchange, toa wapi? Na ndio maana mmeona wengi hata katika mikutano yao wanaleta vibakuli vya kuwachangisha ninyi maskini, tuchange tuchange tuchange. Sasa akiingia huko ndio atachanga hela zote za serikali zitatumika vibaya. Ndio maana nawaomba ndugu zangu, mumlete Mwijage, muwalete madiwani hawa, na mimi mnilete, mtuende tukachape kazi. Tumetoka mbali. Hata ulinzi na usalama katika nchi yetu ni muhimu katika nchi. Ninyi ndugu zangu wa Kagera, wa Muleba hapa ni mashahidi, mnajua makaburi yaliyolala pale ya Watanzania kutokana na vita vya Uganda. Tanzania tulimwaga damu tulipovamiwa. Baba wa taifa alikuwa jasiri, Asingekuwa jasiri, nchi hii yote ingekuwa chini ya ukoloni wa Idi Amin. Nasema uongo? Lakini alisimama imara akiwaongoza Watanzania, mkiwepo ninyi watu wa Muleba, tukaenda tukakomboa nchi yetu. Muleba oye! Kagera oye! Tanzania oye! Kwa hiyo swala la ulinzi na usalama katika taifa letu ni swala muhimu sana. Pasipokuwa na ulinzi na usalama hakuna maendeleo. Ninyi mnafahamu hata hii barabara haikuwepo katika miaka ya nyuma, na ndiyo maana ninapofikaga Muleba huwa namkumbukaga sana Mjungi, Injinia Mjungi alifanya kazi kubwa sana. Nilipotoa maagizo ajengewe nyumba pale hata kwenye kaburi lake, ndugu wakaanza kugombana, wanasema uwezo ukajenga iko nyumba kwa mtoto wa wifi yangu. Huyo mtoto wa wifi yako ameshakufa, yuko kaburini, sijenga hiyo nyumba itumie wewe. Mumbebishana wewe. Nilisema toa hizi fedha tujenge kwa heshima ya mwanamleba aliyefanya kazi kubwa katika nchi hii. Wamebishana wewe. Nashangaa ndugu zangu wa Muleba, anasema hili ni shamba la baba yangu, hawezi pakajengwe nyumba ya mtoto wa wifi yangu. Sijenga nyumba hiyo itumie wewe. Mjungi ni shujaa. Mimi nawaambia katika masuala ya barabara ya nchi hii, hata wakati tunajenga hii barabara mpaka Mtukula, niliyemtuma ni Mjungi. Mungu amweke mahali pema. Nasema kwa uwazi na kwa ukweli, Mjungi amekufa maskini, hakula rushwa, na ndiyo maana mimi nilizungumza kwa heshima ya huyo Mjungi, tujenge nyumba ambapo jirani na alipolala wapo watu watamkumbuka, sio lazima wawe ndugu zake. Ni shujaa, ametoka Muleba. Nilisikitika. Ninawaomba viongozi wa Muleba muwasaidie ndugu wa Mjungi wakubali ile nyumba ijengwe. Ninajua mmoja alikuwa ni mwenyekiti wa kanseli, naye ni mmoja wa ndugu wa Mjungi. Ya zamani ndugu zangu tuyaache. Pakijengwa nyumba nzuri pale, watu watakuwa wanakuja kujifunza uzalendo, kwamba mzalendo wa kweli ambaye hakuiba hela za serikali ni Mjungi. Ametangulia pale, ametangulia akiwa maskini, lakini kazi yake inajulikana. Mimi nikiwa waziri wa ujenzi niliwategemea watu wawili, Mjungi Mzilankende wa huku pamoja na Mfugale ambaye bado yupo Muleba huyu. Nimeona na hili nilichomekea hapa, lakini kikubwa ninachowaomba ndugu zangu, tusimame pamoja. Umoja wetu tuutunze wa taifa letu, kwa sababu ndio umoja utakaotuvusha. Tumetoka mbali. Hata umeme huu tulipoingia madarakani miaka 5 iliyopita na wakina Mheshimiwa Mwijage, tulikuwa na umeme katika vijiji 11, vijiji 2018 nchi nzima. Tanzania nzima tuna vijiji 12,228. Katika kipindi cha miaka 5 tumepeleka umeme kwenye vijiji 9,700 kwa takwimu za jana. Tumebakiza vijiji 2,500 na kitu. Hatuwezi tukashindwa. Tumalize vijiji 10 na kitu elfu, tubakize vijiji 2,000 tushindwe? Ndio maana tunaomba tena, nataka niwaeleze na Mheshimiwa Mwijage na kueleza ukweli. Wakikuchagua wewe, wachague na madiwani hao, na mimi wanichague. Hivi vijiji vilivyobaki vya jimbo hili, sifahamu nizungumze lugha gani, Lakini nakuhakikishia ndani ya miaka miwili mitatu vijiji vyote vitakuwa na umeme. Kwanza mradi wetu mkubwa wa kusupply umeme wa kutoka Stiegler's Gorge ambao unatoa megawatts 2115 utaunganishwa kwenye gridi ya taifa yote. Hiyo ndiyo Tanzania tunayoitaka. Nchi hii ni tajiri. Kila siku tulizoea kuambiwa maskini. Ukishajiumbia umaskini unakuwa kweli maskini. Ukijiumbia mimi ni kifera, unakuwa kifera kweli. Ulimi unaumba. Angalia tu mandhari ya Muleba na Bukoba inavyopendeza. Milima safi, ndizi zipo green. Maendeleo ya watu wa huku, kikubwa kinachotakiwa ni kwa serikali iliyo imara inayojali maisha ya watu wa chini. Ukishatengeneza barabara nzuri, ukatengeneza viwanja vya ndege, ukatengeneza meli, ukaleta maji, ukaleta hospitali, ukaleta umeme, ukaleta simu kwa communication, umeshawainua watu kwa maisha. Na hicho ndicho tunachofanya. Unaona hapa kuna mali kulala hapa. Hao. Kwa nini zimeletwa hapa? Ni kwa sababu kuna barabara. Nasema uongo ndugu zangu? Mbona hazikuwekwa kule porini? Zimeletwa hapa kwa sababu gari likija litazibeba. Hayo ndiyo mipango ya maendeleo. Tumetengeneza meli, ukisafirisha ndizi hapa ulikuwa unalipa 130,000 kwa tani. Leo unalipa 27,000 kwa tani. Na ndiyo maana ukienda kwenye meli ya MV Victoria siku hizi mpaka Rubisi, unamwona mtu anasukuma hivi na karubisi kidogo anatandika. Muleba oye! Haya ndiyo tunayoyataka. Na ndiyo maana tunajitahidi kumaliza kero ndogo ndogo. Hapa Muleba Kaskazini kuna kero ya tozo za wavuvi kwenye samaki. Wanatozo 300, wakati samaki wa hapa hawana tofauti na samaki wa Chato, hawana tofauti na samaki wa Musoma. Nasema kuanzia leo kwenye halmashauri mtatoza 100 tu ile iliyokuwa inatozwa, na ole wake apatikane wa kutoza 300. Nasema ndugu zangu, mambo mengine tunayaleteleza sisi, na ndiyo maana nawaomba waheshimiwa madiwani mkasimamie hili. Hakuna kuwaumiza watu hawa. Na ndiyo maana katika tozo za kilimo, mifugo na uvuvi tumefuta tozo 114. Ukisafirisha hapa ndizi zako zikiwa hazijazidi tani moja, hakuna kulipa ushuru. Nataka niwaambie kwa uwazi, ukiwa na ndizi zako umepakia kwenye pickup isiyozidi tani moja, safirisha hata mpaka utafika Dar es Salaam, hakuna atakaye kuuliza ushuru. Hiyo ndiyo Tanzania tunayoitaka. Sio ndizi tu, hata kama utasafirisha maharage yasizidi tani moja. Huo ndio uchumi wa kweli kwa wakulima. Tunafanya haya ndugu zangu kwa sababu tunataka kujenga Tanzania mpya. Tulipokuwa tukipewa uongozi, nchi yetu ilikuwa masikini ya kutupwa. Leo tumeingia kwenye uchumi wa kati, na ndiyo maana mnaona miradi mingi tunaitekeleza sisi wenyewe. Kama ni kutengeneza daraja, hela zinapatikana. Ndiyo maana tumeamua kutoa elimu bure kwa watoto wetu kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari, kwa sababu Mshomile walianza kupungua, tunataka waongezeke. Tumetumia zaidi ya trilioni 1.09. Tumeamua kujenga madarasa. Tumejenga zaidi ya shule za msingi 905.